Ni confuse, yani ni confuse, yani nina hasira kwa sababu Kesha zikafanya ujinga, alafu ujinga mnakuja mnaniataki mimi, ha? Mimi siwezi kuatakiwa kwa sababu ya ujinga ambao ameufanya mtu mwingine. Mimi sina mtoto wake, wala sijui kulala naye, wala sijui kubeba mimba ya mwanaume yeyote. Na mimi ni mwanamke ambaye najipenda, najipenda, unasikia? Mnanielewa? Najipenda. Najipenda utu wangu, na utu wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Napenda afya yangu, napenda kila kitu changu, na ndio maana tangu nimeanza kumpost Kesha hamjawahi kuniona kwake naongeza. Wana comment eti wanasema, oh, na wewe ulianza kama kwenda kuongeza. Mimi sijawahi kwenda kuagiza naongea tena. Sijawahi kwenda na sita. Mwili nilionao Mungu alionipa unanitosha. Mwili ulionao Mungu alionipa unanitosha na ninaupenda sana. Sawa? Kwa hiyo please guys, naombeni mnisamehe kwa sababu niliwadanganya kwamba nina mimba, kwamba nina mtoto. Lakini sijawahi kuposti mtoto huyo, wala hiyo mimba ilishia tu hivyo hivyo, na nyinyi mnaelewa. Lakini kupitia huyo mjinga sijui Kesha zikaenda kufanya huko upuuzi ambao mimi sikuwepo, ambao mimi mtoto watu sijui, ambacho sijui chochote, sijui. Lakini nyie, oh, EBITOKE, oh, jamani, imetosha. Na sweat hapa imetosha. Imetosha. Okay? Imetosha. Nasema imetosha. Sijawahi kuingia live nikiwa na hasira, lakini kupitia huyo mjinga amenichafua, na mimi sitaki kuchafuliwa kwa sababu ya ujinga wake. Nilimpa kiki aliyokuwa anaitaka, nikamsaidia kwa sababu mimi pia alinilipa. Lakini mimi hayo aliyokuwa anayafanya kwa wateja wake siyajui. Light kama ningekuwa najua na mimi ningesimama, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kike, sitaki kufanyiwa upuuzi wala sitaki ujinga. Mimi ni msichana mdogo tu ambaye nimepambana sana. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi au naishije. Hakuna mtu yeyote anayejua maisha yangu ya ukweli na maisha yangu yoyote nayopost kwenye mtandao. Ukiona mimi nimempost bwana huyu, ujue kwamba kuna vitu vyangu tu mimi nafanya. Siku nikuwapostia bwana wangu, nitaposti nikiwa nimeandika gazeti tu, yani nimeandika gazeti na mtaona, kwa sababu mapenzi ya kweli yanajulikana. Mapenzi ya kweli yanajulikana. My dear Grace, ni kweli mimi sina mtoto. Sawa? Sina mtoto, I swear to God, na hapa kwa jina la mamangu mzazi. Na hapa kwa jina la mamangu mzazi, siwezi kuapia jina langu ya mama mzazi. Na hapa kwa jina la Mungu. Lile tumbo ilikuwa nimenenepa. Kuna muda nilikuwa nimenenepa sana. Nilikuwa nimenenepa guys, na mnajua kabisa mwanamke akinenepa tumbo waga linakuwa kubwa. So mimi nimelipwa, nililipwa na Kesha. Alright, nililipwa, nililipwa, nililipwa. I need to understand. Lakini kitendo cha yeye kuwafanyia hivyo wanawake wengine sijapenda. Sijapenda kabisa. Mimi na wanawake wenzangu waliofanyiwa hivyo waje, wanawake wote waliofanyiwa hivyo nitawasaidia kwenda polisi. Twendeni polisi wote, na mimi nikiwa naongoza, kwa sababu mimi singekuwa na post. Twende polisi. Twende polisi nikamshtaki. Lakini nimejifunza, kama mtu unajua, kwa nini uruhusu afanye ujinga kama right? Na mimi ningekuwa najua, nisingeruhusu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mwanaume anifanyie hivyo. Sipendi. Unanidanganyaje hivyo? Warai mimi nasema ukweli. Mimi hiyo Kesha sijawahi kuliona kwenye maisha yangu na hajawahi kuniingilia, sijui kimwili, sijui kinini, na hajawahi kunishika chochote. Kwa sababu mimi na bwanangu, nina bwanangu kabisa, na bwanangu na hakuna mtu yeyote anayemjua. Sawa? Haya, kama mtakao amini basi, ambao mtashindwa, I don't care because I already say we Jableti umechezewa umeachwa. Mimi siwezi kuchezewa. Mimi siwezi kuchezewa. Nyie mashabiki zangu na nyie mashabiki wa wasanii wote, sijui wa nani, mimi sijui. Mnapenda sana kuamini maisha ya mtandaoni ya wasanii. 100% maisha ya mtandaoni ya wasanii sio ya ukweli, sio ya ukweli. Msanii anaweza akaposti hiki au akafanya hiki, nyie mkaamini 100%, wakati inakuwa sio kweli. Sometimes wasanii wanafanya vitu kutafuta attention, kutafuta attention tu basi, lakini nyie mnaamini, oh bwanake huyo, oh huyu, oh huyu. Maisha ya wasanii ya mtandaoni it's fake, very fake. Maisha ya msanii ya halisi ukimkuta nyumbani kwake, 100% wa maisha ya msanii ya mtandao it's fake, fake, fake.
Maisha ya wasanii ya mitandaoni ni fake. It's not real. Sio real. It's fake, fake zone. Mimi msanii hawezi kuniambia akafanya tukio hapo eti nikaamini direct. Ha! Nyie, kwani wasanii wamefanya mangapi kwenye mtandao na mwisho wa siku ya mikoa ya uongo, isipokuwa mimi kufanya drama eti nimebeba mimba ya Kesha. Wewe mimi sijui hata hiyo ya Kesha inafananaje. Mimi mwenyewe nimeiona tu kama nyie. Guys, I'm sorry. Period. Sijui ndo wanasemaga period, sijui period, msielewi. Okay. Wewe life sijui nisitoe filter babu, niache niongee na filter. Kwani nikitoa filter ndo nafanyaje? Niache niongee. Sawa? Na mkikaa mkiamini maisha ya wasanii wote ni wapuuzi. Kesha sio bwana wangu. Wanaomjua bwana wangu aongee, lakini nyie ambao hata hamjui chochote. Okay guys. Wewe mi sijabeba mimba. Ningekuwa na mimba, yani mimi ningekuwa nina mimba. Warai mtoto wangu nishamposti. Warai nishamposti, nishamtafutia ambassador huko mkubwa, yani ningefanya juu chini na ninavyomtamani huyo mtoto. Yani mimi natamani mtoto, namtamani nikimpata. Nikimpata yani Insta yote na nitahakikisha mtoto wangu anajulikana. Lakini tu okay, nimeongea sana, watu wengine wamehisi nimepaniki. Lakini sijapaniki, okay? Nilikuwa tu najaribu kuwaelewesha. Alright my guys, don't worry, everything will be alright, everything will pass, and we are all a woman. We make mistakes, we make mistakes, we make mistakes. Oh, ona Kiingereza kinanibana. We lazima niongee Kiingereza kwa sababu kwenye live yangu. Nye. Naomba nitoke live guys. I'm tired. Nimeongea mpaka maneno yame expire. You wote mliofanyiwa kitendo cha kikatili na huyo mafia, come to me. I will help you to go to the police. If you can't go to report to the police, come to me. My number, I will write my number after I'm done with this live. Call me. I will help you to take you to the police so you can do what? You can live. We can go report together. Me, I'm not victim. I'm not victim. I'm not victim, but there is a victim there. All right? Come for me. I'll help you to go. Because I'm the one who was promoting the guy, but I didn't know that he's doing some things that is make you feel bad, make you depressions. Oh, and I'm a woman. It hurting me. It hurting me more. Oh my God. Oh. Okay guys, naomba niwatakie usiku mwema. Nimeshiwa pumzi. Alafu nina njaa, ngoja nikale kidogo. Good night.